Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mambo ni aje?
Shwari.
Uko fresh?
Ya kama kawa.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani kwa majina yako kamili?
Kamili mimi naitwa Nzuruni, so yeah. Nafikiri kwenye mziki naitwa Black Genius Balenciaga. Yes.
Balenciaga. Anzluni, yani una jina moja?
Ko jina lingine hapo sisemi.
Hausemi.
Yes sir.
Na wewe mtu wangu unaitwa nani?
Ya mimi naitwa Akili Esombo.
Esombo Akili.
Esombo Akili Esombo ndio jina langu kamili kabisa. Ila jina la kisanii naitwa One Page aka Shoba Shoba.
Shoba Shoba.
Ya Shoba Shoba.
Mr. nani umesema?
Yo Balenciaga.
Balenciaga. Kwa nini umependa kujiita Balenciaga au watu walikuita Balenciaga?
Balenciaga nafikiri ni mafans ndio amenigewe jina, so yeah.
Mafans ndo amekugei, yani ilikuwa ni baada ya wewe kukutana na Vibration kabla?
Kwanza Vibration hapa ni sote kukutana, maana tumeunda wenyewe, hatujakutana wala na mtu fulani, hapana. Tumeunda wenyewe, so
Yani hamkuwa na yani haukuwa ni nani wa kujitegemea.
yeah.
Ulikutana na vibe, uliunda we na nani yako na rafiki yako.
Yes, na Shoba Shoba tumeunda pamoja.
Kwa yani hiyo ilikuwa baada ya kutoa ngoma au tu mafansi mtaani waliamua kuita hivyo?
Yaani mafansi wamenigewe jina kufuatana na mazingira ambayo nilikuwa naishi mimi, so mimi zamani nilikuwa napenda sana kuvaa hata sasa hivi, so nilikuwa napenda sana kufuatilia watu wa Balenciaga. Ya wale jamaa wa Balenciaga wana hali zao za kuvaa nini. Kwa walivyoonaga hivyo moja kwa moja akanigea jina ya Balenciaga. Yeah.
Mr. Mnyama.
Yeah.
We kwa nini ulipenda kujiita Shosho?
Shoba Shoba.
Shoba Shoba.
Ya Shoba Shoba sijajiita mimi, ni producer. Ya ni producer ndio alinitaga Shoba Shoba kufuatana na kuna ngoma fulani iliingizaga vocal inaitwa, yani iliingizaga tu kitu fulani inaitwa Shoba. Kwa akapenda kuniita ile Shoba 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 Shoba. Wakaanza niita Shoba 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 mpaka nikakubali jina. Na jina sasa hivi watu wakaipenda. Kwa hiyo nikaona tu niitumie hiyo jina hivyo. Shoba Shoba, ila naitwa One Page ndio jina langu la kisanii. Yeah.
Sema Shoba Shoba imekaa unyama kidogo.
Imekaa kabisa na ndio watu wanataka kuniita sana hivyo. Shoba Shoba.
Ulikutana naje na Balenciaga? Mlikutana naye aje mpaka mkatengeneza hii Vibration?
Ya tutani kitambo sana. Kitambo sana kipindi hicho tulikuwa bado tunaibia kuimba. Unajua kuna kuibia kuimba, yani unafanya muziki siri siri, yani nyumbani kwenu wasijui. Ya tulikutana studio, vibe letu tukakuwa na vibe nyingi sana. Tukasema mwanangu tunaweza hapa. Mbona tuna kitu, tufanye muziki. Kwa tukawa tuna sita sita hivi. Tuna sita, tuna sita. Siku moja tulitokea tukaanza kufanya muziki, tukaandika ngoma fulani hivi. Tukasema oya, hii hapa tunaifungua na kwa kama Vibrations. Na ndio tulipatia jina Vibrations mpaka sasa hivi.
Yaani ile ngoma ndio ilikuwa inaitwa Vibration.
Hapana, yani siku ambayo tuliandika hiyo ngoma, tuliandika ngoma fulani hivi na tukaita jina ya kundi, yani hapo hapo tukatafuta jina ya kundi tukaipatia jina ikaitwa Vibrations siku hiyo hiyo.
Vibration maana yake ni kama mtetemeko fulani hivi.
Yeah. Ndio maana yake, yani ndio mtetemeko.
Okay, una nani Mr. Balenciaga, mtu wa kodi zake. Una muda gani na kukutana na huyu jamaa? Shoba Shoba.
Nafikiri ni kama miaka miwili, mitatu nahisi. Mitatu.
Yaani miaka mitatu ndo mlianza kufanya kazi.
Kabisa.
Yaani inamaanisha kwamba Vibration ina miaka mitatu.
Yeah, miaka mitatu nahisi.
Ukiangalia Vibration mmekuwa slow sana, hata ukiangalia kwenye nani subscribe za YouTube, au mlikuwa na nani moja, yaani mlikuwa na account nyingine kabla ya hii sasa hivi?
Nasema zamani tulikuwa tunafanya muziki ila tulikuwa tuna support, so kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi lakini hatuna support yote, yaani hata promotion hatuna. Ila kwa sasa hivi tunafanya kazi, tuna bosi, tuna promotion pia. Yeah.
Mna muda gani na bosi wenu?
Bosi inakaribia mwaka ila hajafika mwaka. Yeah.
Okay, yani inakaribia mwaka lakini haijafika mwaka, ni kama miezi 9 hivi 8.
Yeah, kama 7 hivi.
Sasa Mr. nini Balenciaga, mtu wa unyama unyama.
Yes, yeah.
Unajua bwana, kwenye nani zenu mmeshatoa karibu nyimbo 8 hivi kama sikosei. 8 kama sio 9. Kuna nini? Kuna birthday, kuna
Level Dunia, yeah.
A level, kuna hii ya Nyago. Yeah, mmetoa ngoma nyingi lakini hitting zenu zimekuwa taratibu sana. Hii inatokana na nini?
Yeah, zile ngoma za before sijui like Birthday, Dunia. Zile ngoma za before tulikuwa tunafanya bila manager. Kwa hiyo lazima ziwe vile. Ila kwa sasa hivi ukimagine ngoma sasa hivi zinaenda tofauti na zamani. So sasa hivi zina bosi, zina promotion kali. Lazima zitembee.
Ngoma yenu na Nyago ilitembea sana. Ilitembea sana ngoma yenu yenyewe na Nyago. After hapo mlitoa, najua mlitoa ngoma nyingine. Kwa nini hii haikuenda kwa spidi sana kama ile iliyotembea na Nyago?
Mimi najua ngoma zote zinaenda. Mimi ninachojua ngoma zote zinaenda, ila lazima kuwa na utofauti, lazima kuwa na utofauti kufuatana na upokeaji wa mashabiki. Unajua, nafikiri ngoma ya TikTok sasa hivi inapigwa sana, high level ndo zaidi inapigwa zaidi. Kwa tuseme ili ya Nyago lazima iende vile kwa sababu ule ni mtu ambaye ana watu, yeah, ana mafansi wengi. Kwa hiyo lazima iende vile ambavyo ilivyokuwa.
Unajua watu wanaona kwamba yani kitu kikitoka kama kina msanii mkubwa ndo fursa yenyewe kujulikana na nini. Alafu mkiachia kitu mwachie kwa spidi ile ile kama iliyo mwanzo. Sasa ukiangalia ni kwamba kweli ilitoka lakini haikuwa na ile sana.
Yeah, kwa hiyo hapo naweza kusema kwanza kuhusu speed ya ngoma zote. La Diamond mwenyewe anafanya ngoma, anajua hii ngoma hapa nikitoa hapa, hii ngoma inapigwa sehemu fulani. Hii ngoma nikitoa hapa inatikisa Tanzania. Kwa hiyo nani ukimagine sikia high level TikTok ni ngoma ambazo zipo tofauti hata laza. Ukisikia high level iko tofauti, TikTok iko tofauti na ile ya Nyago tofauti. Kwa hiyo TikTok mpaka sasa hivi hapa nikikwambia hapa sasa hivi inapigwa Kigoma vibaya sana. Inapigwa Marekani sana.
Okay.
High level inapigwa sana. Kwa hiyo tukisema kuhusu huu high level haiwezi kapigwa sana kwa maana ile ni ngoma ambao mpaka uwe mjanja ndio unaelewa ngoma.
Ile high level ilikuwa ina yani mlikuwa mnalenga nini hasa mpaka ikawa ndio?
High level cause ujue ni sisi ni watu ambao bado tuna safari kubwa sana, lazima kuna vitu ambavyo lazima tunafikiria vitu vikubwa. Na ndio maana tuliandika ngoma high level kwa maana sisi tunawaza mbele zaidi high level, yani tunawaza so hapa tunawaza mbele.
Yeah. Na vibration na nani nyingine ya TikTok.
TikTok. Ya TikTok. TikTok hii hapo. TikTok nani idea TikTok ilitokana na tuliangalia jinsi gani watu sasa hivi wanatumia mtandao wa TikTok. Ya challenge nyingi zinatokana na TikTok. Mbona hapa kuna kitu hapa TikTok, tukikuta kila nani msanii mkubwa wote anafanya challenge zake TikTok, kwa watu wanaona hatuwezi kufanya kitu kuhusu TikTok. Kutoka hapana, hapa tunataka tufanye ngoma ambayo inaitwa TikTok.
Okay, Balenciaga.
Yes, sir.
Hii kitu mmeinani sana, mnaimba kulingana, yani kufanana na wao wasanii wa Nigeria. Yani mmeiga, tuseme yani mnachukua sana ile ya Niger sana.
Kwenye style za Niger hapo mimi siwezi kujua serious kabisa so.
Yani ukiangalia mziki wenu unavyopigwa ni kama vile Niger Niger sana, na watu wanawaita watu wa Niger Niger.
Yeah.
Na kuna baadhi ya watu I think wana ni wewe au ni huyu Asako?
Just sake.
Asaki Asaki.
Yeah, wanafananisha wengi sana, wanafananisha na wa Niger so hizo issue mimi siwezi kujua maana mimi nafanya kazi lakini sijui kama namfuatilia nani. So mimi nafanya kazi kivyangu kibalenciaga zaidi. Mimi sifuati sijui nafuata Niger au vipi. Kwa ambao wana design Niger ni mafans, mashabiki, ndio najua kama huyu jamaa anafuata kama wa Niger, ila mimi sijui hivyo.
Ya modo wenu alikuwa ni nani mpaka mkajikita kwenye mziki?
Modo wa nini?
Role model yani wa mziki. Kwa mfano kama atakuwa ni Diamond au Harmonize au Alikiba.
Cha kwanza mimi na Shoba Shoba tunafanya kazi tofauti, so tunaimba tofauti. Yani ukisikia vizuri, yani tuko tofauti sana. Kwa kila mtu anafuata kivyake.
Na kama Balenciaga mimi sifuati msanii wote, mimi nafuata beat. So waga naangalia hii beat, mbona kama beat nikipita Asake mbona ni unyama? Mbona kama beat nikipita kama Mondi napita pita mbona itakuwa ni unyama sana. Kama Rayvanny mbona napita vizuri, so nafuata beat pale ya msanii.
Okay. We hili swala la kwamba mnaiga nani watu wa Niger unalichukuliaje?
Yeah, mi hapo kwa hapo lazima niwaeleweshe kwanza. Wakisikia ngoma ya TikTok, uje sikie ngoma ya TikTok, uje sikie sina ngoma na Nyago na I Love ni tofauti sound. Na ndio maana nilikwambia usikie TikTok ni kama nani hivi, ni kama vile kama fulani ya kule Sauza. Usikie nani ndo nini ile ngoma na Nyago vile byane. Yaani ni kama kiapa hapa. Ukisikia huko ni high level zaidi. Kwa kila ngoma ina sound yake tofauti tofauti, na kusema eti na mwigia mtu itakuwa ni ngumu sana. Yeah, hata wao watakao sema ni mafansi lazima wazungumze, lakini mimi kuigia mtu hapana, mimi nafanya muziki kama mimi. Yeah.
Yani Vibration, nani ambaye anawavalisha? Maana kidogo mna mivao ya tofauti. Nani ambaye anawavalisha?
Yeah. Si wenyewe tuna design nguo si wenyewe, alafu tunajivalisha si wenyewe yani.
Yaani maana gani kwamba nyie kuna mmoja wenu ni fundi?
Hapana, yani tunaenda kwa kuona kuna mtu fulani anataka tu designia nguo, tunamwambia fanya hivi na hivi na hivi, anafanya nyama, tunaenda pale anashona nini kila kitu tunavaa. Yeah.
Kama hiyo kofia inaitwaje?
Yeah, ba mimi sijui jina.
Hiyo ni designer au tu ulinunua?
Hapa nilinunua ili make na nguo zangu.
Okay.
Yeah.
Yeah, imekutoa kidogo unyama. Vibration na we na nani Balenciaga.
Balenciaga, Balenciaga.
Najua kuna kiatu kimoja cha Balenciaga kinakuwa kimepanda design hivi. Sasa kidogo hivi unajivalishaga mwenyewe kila siku, maana design ya hata picha zako nikiona huwa inakuwa hivi mara nyingi.
Ya, kama jinsi nilivyokuambia kuhusiana na Balenciaga yenyewe. So hivi ushakujua Balenciaga yenyewe, ushaona Balenciaga?
Na no, siwafuatilii.
Kwa siku ukiwajua Balenciaga ndio kama mimi ni nani kwa Balenciaga, yes.
Yale unyama unakuwa ni.
Kwa hiyo mimi nakuwa naiga wale kuvaa. So na vile vile tuna designer wetu, so nikiona kitu ambacho kiko kwa kina Balenciaga wale ma legend, so nikiwaona, so vile vitu cha kwanza vina bei kubwa. Kwa hiyo nashindwa kupata kitu kikubwa kama kile, moja kwa moja na mfollow dogo design kitu kama hichi dogo. Kwa hiyo anakifanya faster, tunaishi nacho.
Ukiachana na nani na usanii, ni kitu gani kingine unafanya?
Kwa chana usanii, cha kwanza mimi na saluni ila si shevu. Yeah, kuna mtu ambaye anafanya kazi, so yeah.
Yaani wewe unasimamia tu.
Yeah.
Na wewe unafanya ukiachana na usanii, uimbaji, ni kitu gani kingine unafanya?
Yeah, mimi kozi hapo mimi sina cha kufanya kwa maana ni muziki na focus na muziki sasa hivi kwanza. Muziki kinilipa kozi nitakuwa na kitu cha kufanya.
Yaani hakuna kingine chochote.
Hapana.
Umeoa?
Hapana, sijaoa, nipo single.
Uko single.
Yeah.
Yaani
Yaani nipo single yani. Hata demu sina.
inamaanisha kwamba ni wewe siku ya Valentine wewe au hata ile ya siku ya wapendanao kupata.
Yaani ile nilienda kisingo singo kule, nilienda kisingo singo kinyamwezi zaidi.
Yaani hata zile message za makopa kopa ukupata.
Mademu lazima tu follow huku mtandao, lakini sina demu yoyote ambaye namtongoza mimi, sina kabisa.
Okay, jamani mademu. Piskali jamani, yaani fursa ndo kama hizi. Mwamba yuko on, yuko open kabisa, hana mtu, hana mtu. Mumfollow. Na wewe umeoa?
Sijaoa, labda nikuoe.
Kwa nini sasa nyie Vibration hamjaoa?
Kwa sababu tuna focus na kazi, so hatutaki focus na wanawake, kitu kama hicho.
Yaani labda pengine ni wadogo kiasi hicho.
Hamna, sio kwamba ni wadogo kwa sasa hivi na focus na kazi. Nikijibase sana sijui na mademu, sijui wanawake, na sisi nitafeli sana.
Okay, tuwategemee, mmetoa ngoma na Nyago, tuwategemee na msanii gani mwingine mkubwa mkambini?
Ya kwa sasa hivi nafikiri hapa kambini da sidhani, ila inawezekana lakini sidhani. So tofauti na Nyago nakumbuka kuna kichupa fulani tulifanya na Hobby, ila sio kwa sasa hivi, kwa kitaachia siku za mbele, sio kwa sasa hivi. Ila for now nafikiri kuna ki remix ya Ilevo tunaachia soon na msanii ambaye ni msanii mkubwa kabisa, sema sitomtaja hapa, mtamjua mbeleni. So yeah.
Anatokea nje ya kambi.
Yeah, ni nje ya kambi.
Hamjafikiria kufanya Na watu wa Tanzania kama wakina nani, hao watu wanaofanya fanya vizuri huko Tanzania, wakina Mario huko, wakina wasanii wakubwa wa Tanzania.
Kuwaza Tanzania ya kuna kazi tuliwazawaza ila bado hazijakaa sawa, so tuliwaza kufanya kazi na msanii fulani wa Tanzania, so ni legend naye pia akisema kuna vitu havijakaa sawa ya.
Kwa hiyo tutegemee vitu vizuri, tutegemee vitu vizuri sana.
Yeah, lazima mwaka huu lazima watu wanyooke.
Yaani lazima mwanyooshe.
Tuwanyooshe kwa maana kuna machupa yanakuja ni hatari. Kwanza
Lakini management iko vizuri.
iko vizuri. Kwanza naamini I Love Remix hapo ikitoka video sidhani kama kutakuwa video kama hiyo. Sidhani. Kwanza video yenyewe kwanza I Love ile ambayo mliona hii I Love ya kwanza hapa. Video yenyewe ni imeua. Remix itakuwa ni hatari. Kwa watu wategemee video kubwa inakuja I Love Remix na msanii mkubwa kabisa, mtasikia sound yake, wao wenyewe watasema ni nani.
Tuibie kasiri kidogo, atakuwa ni nani, ni nani huyo?
Yaani hiyo hapo haiwezi kasemewa, hiyo haiwezi.
Anaweza akawa anaishi wapi?
Hiyo hapo tuseme watajua mbeleni tukishaitoa nani. Hivi soon tunaitoa hivyo. I Love Remix.
Haya bwana, sawa. Mimi nilikuwa na wanangu sana Vibration kama mnavyowaona.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.